Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MCL Extra.
Nataka tu nikufahamishe, inawezekana ufahamu hujasikia mchongo huu. Unamfahamu mwanamuziki anayetokea nchini Afrika Kusini, anafahamika kama Sho Madjozi. Sho Madjozi bana ni mwanamke hip hop star kutoka Afrika Kusini. Sasa hivi anavuma sana sehemu mbalimbali za nchini Kenya, Uganda, Burundi, Afrika Kusini kwenyewe kutokana na kitu alichokifanya. If you didn't know, na kufahamisha kwamba Sho Madjozi bwana ametoa ngoma yenye maneno ya Kiswahili. Of course Kiswahili kinazidi kukua, na kwenye nyimbo hiyo ya Kiswahili aliitoa ilikuwa inamtarget sana mchezaji wa mieleka afahamikae kama John Cena. Huyu ni wrestling star kwenye WWE kwa muda mrefu sana. Kwa watu ambao wanafuatilia wrestling una uhakika wanamfahamu John Cena. Wimbo huu amesikika maneno ya Kiswahili yakisema, unajifanya unione, labda mimi John Cena ulinifanya mfungwa wako, labda mimi Madiba. Hizo ndo sehemu za lyrics za maneno ya Kiswahili zilizopo kwenye nyimbo hii hapo. Sasa kilicho create headline ni kwamba nyimbo hiyo imemfikia John Cena pia. Katika appearance ya John Cena kwenye mashindano ya WWE huko Mambele, John Cena pia ameonekana kuguswa na hiyo ngoma, alafu akaingia nayo vile anavyoingiaga kwenye show zake ama akiwa anaingia kwenye pambano katika mchezo wa mieleka.
Fanya hunioni, labda mimi John Cena. Ulinifanya mfungwa wako, labda mimi Madiba. Sina plan, sina cash, hata pesa mi sina. Ndo maana unanitreat kama nilikuibia. Lakini mimi nimekupenda though. I don't know why you treat me like a criminal. Ish, we were just together though. On the same line, why you pressing enter though? Stop na act rough like John Cena.
You already know that. Hii hapa ni MCL Extra, naitwa Bigfoot, niko na my nigga Dose Kubwa.
Je, Dozi Kubwa aka wa mimi JR bana, karibu sana.
Ya maana heshima nzito tunaileta kwako kupitia MCL Extra. Leo ni siku nyingine tunapiga more stories about entertainment. Ni kitu gani kimetokea wiki hii hapa yote, au sio?
Yeah.
Tunaangalia yale makubwa yaliyotokea na yaliyo make headline.
Yaliyotokea wiki hii. Yeah. Yeah man.
So kama ilivyo tunacheki kwenye what's trending, ni kitu gani kina trend kwenye YouTube hapa nchini kwetu Tanzania.
YouTube
Video tatu kali zinazoongoza YouTube hapa kwetu Bongo, kibongo bongo, au sio?
ya Kitanzania.
Kitanzania ni ngoma zipi ambazo zinabamba kwenye YouTube na zina trend, zinaongoza kwa kutazamwa, lakini pia watu wanazishare sana.
Watu wanazishare sana, watu wanaziongea pia sana katika social media, viclip clip watu wanaonekana wakiviimba, eh.
Yeah man.
Yeah.
Yeah man, so tuanze na trending namba moja.
So
Trending namba moja kwa mpaka sasa tunaingia kwenye MCL Extra.
Aslay featuring Ali Kiba.
Alikiba, ngoma inaenda kwa jina la Bembea, imetoka siku mbili zilizopita.
Bembea.
Naona hapa 2 days ago, lakini mpaka sasa ina viewers 837,000.
Yeah. Bonge moja la track.
Bembea. Tuanzie hapo.
Yeah, bonge moja la track.
Bonge moja la track of course.
Yeah, Bembea ni ngoma kubwa.
Ngoma kubwa.
Na ukiangalia ni kama imetwist kidogo. Aslay tumemzoea anaimba ngoma fulani hivi. Ametwist kidogo, bonge moja la track, Ali Kiba pia kaua. Au vipi?
Mada.
Amemada. Ukiangalia Aslay mwenyewe amefunguka katika interview zake baadhi, anaongea kwamba alikuwa anamwangalia Ali Kiba since way back huko na alikuwa akitamani kufanya naye track. Imetokea na tumeona impact yake. Kwa hiyo ni kweli walikuwa watu wawili wana hamu ya kukutana na kufanya track. So wana deserve kukaa hapa kuwa number one trending, na si mbaya kwa views walizonazo mpaka dakika hii, si mbaya kwa siku mbili.
873,000. Sio mbaya.
Kwa hiyo ukiangalia kwa ngoma zingine ambazo wanafanyaga Aslay huwa inaweza ikafika hadi wiki kupata hizi views ni issue, au sio?
Yeah. Kufika views kama. So tuende kiundani kwenye ngoma. Mimi nimeipenda audio, nimeipenda video.
Mimi nimependa video, mimi nimependa sana video, mimi nimependa sana video.
Both, mimi nimependa vyote bro. Naomba niongee kwa mapenzi yangu ya audio ya hii ngoma, au sio?
Yeah. Yeah.
Mimi kibinafsi, au sio?
Yeah. Yeah man.
Aslay big up.
Yeah, big up, big up to you.
Au sio?
Yeah.
Aslay katisha sana.
Ametisha, ametisha sana.
Aslay katisha sana sababu ngoma ni kali.
Yeah, ngoma
Aslay inaonekana hii ngoma kama amepania dosi kubwa.
amepania na kwa sababu gani? Ameongea mwenyewe. Msanii kama Ali Kiba ni msanii alikuwa anamtamani, yani anamtolea macho, yani anammezea mate kwa lugha fulani tunaweza tukasema. So lazima, yani ilikuwa inatakiwa auwe kama hivi alivyoua.
Oh, style aliyoimba Aslay ni moto.
Yeah.
Nimependa Aslay, you are really yani ni he is a really machine, unajua eh.
Yes, na Aslay, yeah, sio siri, amekuwa kila ngoma anayotoa Inafunika ngoma ya nyuma, au sio?
Style.
Na amekaa sana kwenye masikio ya watu wanaopenda burudani kwa miaka hii kama miwili hapa. Amekuwa ni anatoa hit baada ya hit. Japokuwa ndio hapa katikati kama downfall fulani ilitokea, hadi akatoa ngoma fulani ile ya chuki. Japo anakanusha kwamba haihusiani sana. Kwa hiyo ukiangalia alijipanga, video kali, audio kali, ukiangalia location pia iliyotumika, so ngoma iko perfect yani.
Video kali. Tubaki kwa Aslay.
Yeah.
Unamaanisha dose kubwa hii ni comeback ya Aslay?
Inaweza ikawa comeback ya Aslay. Na sio inaweza, tayari ni comeback kwa sababu ukiangalia alitoa ile ngoma yake ya Chuki, imepita kama upepo, unaweza ukasema hivyo.
Ni comeback ya Aslay.
Ilikuwa ngoma kali lakini imepita kama upepo. Sasa hivi ngoma ya Bembea hii hapa iko on fire, sio siri, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu pia walioshare hii ngoma katika social media ni kubwa kulinganisha na idadi ya watu walioshare kwenye social media ngoma yake ya Chuki.
Iko on fire, yeah. Kubwa sana.
Kwa hiyo kwa tathmini hiyo hapo tu ndogo unagundua kwamba ngoma ya Bembea imepenya kwenye masikio ya watu na hii ngoma tayari amenyoosha. So anachotakiwa maintain hapa Aslay kwa views zangu na hata mashabiki nina imani ndo wanavyowaza hivyo. Aslay usikae muda mrefu, achia dude, achia dude.
Moto juu ya moto.
Ikiwezekana njoo njoo na collab kubwa kubwa kubwa, ikiwezekana chukua ma A-list wote hapa Bongo, ikiwezekana East Africa, fanya nao collabs, tupe mziki mzuri.
Yeah man, huyo ni Aslay. I'm taking you now to the king.
Yeah, Ali Kiba.
Ali Kiba, au sio? Sure, pia Ali Kiba kwenye ngoma pia ni kama imenyamazisha maswali ya watu waliokuwa nayo, Kiba kimya kimya kimya, Kiba hivi Kiba.
Yeah. Maswali ya Kiba, Kiba hivi. Lakini pia anaonekana ana tease kwamba ana ngoma yake fulani inakuja muda sio mrefu.
Yeah man.
Na sisi tunaisubiri kwa hamu kwa sababu ukiangalia ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Mbio.
Ndio.
Ya, ilikuwa Mbio. Ngoma ilikuwa ni kali. Wameshoot Oman na nini vitu kama hivyo, lakini sasa kimya kimekuwa kingi kidogo.
Kimekuwa kimya.
Ukiangalia ukilinganisha na muziki wa sasa hivi jinsi ulivyo, inaonekana watu wanatoa back to back.
Back to back.
Yeah, ukiangalia wasanii wengi na ndo wana win game kwa staili hiyo, kwa sababu wanapotoa back to back, hata kama zikifeli ngoma mbili, zikifeli ngoma tatu, moja itastick, itapenya kwa watu.
Moja itapanda.
Utakuwa umewanyoosha. Kwa hiyo tunamsubiri King atuachie ngoma. Ngoma kali.
It's been long, Kiba.
Yeah, tunakusubiri.
Unajua mimi kuna kipindi nilikuwa naanza kusema natamani ngoma ingekuwa ni Ali Kiba basi.
Umeona eh?
Yeah man.
Yeah, kwa sababu na si peke yako, kwa sababu ukiangalia Kiba watu wamemiss, sio kwa sababu ukiangalia saizi kwenye mpira hayupo, ile timu haikumsajili tena ujue.
Wamemiss.
Kwa hiyo kama hajasajiliwa kwa ile timu, basi atunyooshe kwenye mziki huku Kiba, tunyooshe kwenye game huku.
Tunyoshe kwenye game, au sio?
Kwenye mpira hatujaona tena umesajiliwa, mkataba sijui umeisha, sijui ni vipi, hatujaelewa, au sio? Kwa hiyo atunyooshe kwenye mziki basi, tunataka matrack nini.
Ali Kiba anaitwa King Kiba.
King Kiba.
Nauliza mimi, uking wa Ali Kiba unatokana na nini, Dosco?
Uliza, uliza. Yes. Kwa maoni yangu King wa Ali Kiba kwa jinsi ninavyomuona tangu ameingia kwenye game hakupoa. Ukiachana na kupoa, Kiba unajua ana sauti. Japo unaweza ukachanganya hivi vitu ukahisi labda ni king sijui of best melody, hapana. Kiba ni king kwenye Bongo Flava, sio siri, ana deserve iko cheo kwa sababu ukiangalia ni legend. Ametoka siku nyingi huko, ana track nyingi. Sawa. Kwa hiyo king haja mistake kujiita King Kiba. Ni king kwa nafasi yake, kwa mziki anaofanya. Ukiangalia sauti anayoimba Alikiba, hakuna anayeimba. Hakuna anayeweza kufikia pitch yake.
Okay.
Yes.
Unajaribu kudefine king kwa kuangalia uwezo wake wa kuimba, sawa.
Uwezo wake katika muziki. Yes.
Nataka kuangalia uking kwa mafanikio na hustle alizozipitia.
Yes.
Ali Kiba kwa uking nategemea ningeona collab na Wizkid.
Yeah.
Kwa uking ningetegemea kuona collab na Burna Boy.
Unategemea kuona collab labda Burna Boy. Yeah.
Kwa uking ningetegemea kuona collab na Wyre kutoka Kenya.
Collab labda. Yes, yes.
Kwa uking ningeona collab kutoka na Eddie Kenzo Uganda.
Kiba huwa anaelezea hivi vitu mara kwa mara.
Ndio.
Kiba anasemaga kwamba yeye anaamini sana katika yeye mwenyewe. Ndio maana ukiangalia hata collab zake, yani anazifanya tu, yani sio lazima afanye. Kuna kipindi alifanya collab na MI yule Mnigeria. Ilienda yeah, ile remix sawa.
Aje, you mean Aje?
Ilienda. Lakini haikwenda kama ambavyo alifanya Seduce Me ambayo alifanya yeye kama yeye.
Yeah, kama yeah.
Sijui unaweza ukaona, yani ukifanya comparison kati ya nyimbo anazoimba yeye peke yake na anazofanya collab unakuta kama zimepoa, yani hazina uzito huo. Sijui yani kinatokeaga nini katika collab ambazo anafanya King.
Ndio.
Lakini King kweli kama unavyosema, tulitegemea tuone makolabo na kina Cardi B huko. Yes, King.
Yes. Yeah, King.
Tuone collab na kina Nicki Minaj. Kwa wasanii wa kike wa mbele, tuone collab na labda kina Chris Brown. Vitu kama hivyo, kwa sababu kama wewe ni King.
Sasa unanipeleka mbele bro. Mimi nilikuwa nimebaki hapa hapa.
Na sawa, sawa.
Kina AKA, kina Pato Ranking, atupeleke huko Kiba.
Atupeleke huko kote. Niliona collab fulani afanya na Timaya.
Kuna mtu aliuliza hii ngoma huyu ni King? Nikamwambia eh. So kuna kitu kingine ambacho huenda anafeli. Sijui kama anafeli au yeye anaona yuko perfect.
Ndio style yake.
Nadhani ndio style yake.
Okay, poa, tuishie hapa, au sio?
Kushare, kushare, tumwache King, tumwache King.
Tuishie hapa, haina noma. Basi poa, big up kwako Alikiba. Mimi ninachopenda kwa Alikiba ni kwamba ana support vya nyumbani.
Yeah.
Bonge moja ya collab na Aslay. Aslay ni comeback, use it.
Inabidi utumie vizuri.
Baki kwenye platform kupitia hii ngoma.
After 2 weeks achia kitu kingine.
Achia kitu kingine tuweze kuona, au sio?
Yeah.
Mambo yanaendaje endaje. So hapo ni what's trending na hiyo ni trending namba 1 YouTube Tanzania. Twende trending namba 2. Trending namba 2 ni teaser tu.
Ni teaser tu ila balaa lake sasa.
Ni teaser tu, lakini so far ina views milioni 3.7.
Eh bana. Tatu
Kinachofanya hii ngoma itrend Bongo nadhani ni sababu ya jina Rayvanny.
sababu ya Rayvanny. Rayvanny naye baada ya ngoma yake ya Tetema, yes, imekuwa ni ngoma kubwa, ni impact imekuwa kubwa.
Tetema imekuwa impact imekuwa kubwa sana.
Na kutoka pale kwenye Tetema hajatoa ngoma tena, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hii teaser ya wimbo wake huu wimbo ambao ameshirikishwa na huyu Nora ni Fatehi.
Nora Fatehi.
Ni wimbo inaonekana ni utakuja kuwa wimbo mkubwa kutokana na teaser.
Inaonekana hit. Na teaser ilivyo.
Lakini pia ambacho mimi nimeona kinasababisha ukae katika trending number 2. Huyu Nora sio wa kipolepole she, anawanyoosha huko kwao.
Ni moto. Ni moto.
Yeah, nimemfuatilia nikajaribu kuangalia, ukiangalia tu IG yake, sio Instagram yake account followers 6.9 million. Milioni 6.9, sio kitu cha kawaida.
Yuko vizuri.
Kamfunika hadi Rayvanny. Sawa? Kwa hiyo kuna mawili, hii ngoma ina trend, ana share kule. Sawa? Though kutrend kwa ngoma sehemu, kwa sababu kutrend kwa ngoma kunategemea na location. Nimeangalia pia ana trend kwao.
Kwao.
Yuko number 1 trending. Huko kwao, huko ni yeah, yuko kwao
Huko kwao. Lazima. Huyu ni India.
ni Mkanada, ni Mkanada, ni Mkanada, ni model, ni dancer.
Ah, okay.
Nimecheki Canada, trending za Canada yuko number 1 trending. So inaonekana impact kote kote ipo.
Alafu inaonekana ni mwigizaji pia, au sio?
Ni mwigizaji pia, yani
Ametokea kwenye movie sana sana za Kihindi.
za Kihindi. Movie kibao, na kuna teaser fulani juzi kati hapa wameachia movie.
Yeah.
Yes, kuna teaser moja ambayo nilikuwa naiangalia. Si kawaida. Ni msanii fulani ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo kutrend sio kitu kinachostua sana kutokana na ukubwa wa Rayvanny sasa hivi kwa Tanzania. Ukiangalia kuna movie kama hii hapa Pachi, majina sasa ya haya majina ya anacheza movie, hiyo ndo point.
Majina ya Kihindi. Anacheza movie pia, that's the point, au sio? Yeah.
Kwa hiyo ana deserve kutrend.
Okay, poa. Sawa.
Yes.
Nora Fatehi anatokea Canada.
Canada, yes.
Kwenye ngoma yupo Rayvanny.
Yupo Rayvanny.
Anatokea TZ.
Anatokea Tanzania.
Anatuhusu sana huyu jamaa, au sio?
Anatuhusu sana jamaa. Yes.
Ni tunampongeza Rayvanny kwa hatua aliyofikia.
Tunampongeza. Big up to him. Yes. Yes.
Collab sasa na Madodo kutoka Canada hivyo.
Canada, Canadian.
Madodo anacheza movies za Kihindi, inakuwa shavu sana, au sio?
Yes.
Rayvanny kusema kweli Tetema inamfanya azidi kumove.
Anakuwa mkubwa day to day.
Ni kama Tetema Bongo imepoa, lakini kuna sehemu ndo kama
Kuna sehemu ndo inaamka. Yaani bongo imelala. Ni kama tu majira yani, unajua ikiwa huku kama ndo asubuhi.
lakini kuna sehemu ndo kama imetoka jana.
Kwa hiyo ndo kama ngoma imetoka jana. Kwa hiyo jamaa ana mafanikio makubwa sana.
Yes, yeah, man. Sawa. Trending namba 2 ni nyimbo ya Nora Fatehi akiwa na Rayvanny inaitwa Pepeta.
Fatei.
Cheki teaser yake japo bado haijatoka, hiyo ni teaser tu, yani ni kionjesho.
Teaser fulani ya kibabe. Kionjo cha kibabe.
Kionjo tu. Alafu wewe ngoma ikitoka utapata updates, wewe fuatilia tu uweze kujua kuna habari gani. So namba 3 trending sio entertainment ila ni story, tunaambiwa kijana aliyelewa na nyani sasa onyesha kipaji cha ubunifu, au sio?
Ni tukio cha ubunifu. Huyu jamaa sawa, alilelewa na nyani misitu fulani huko Shinyanga huko. Sawa, kalelewa, yani by the way hamjui mama, hamjui baba. Mshikaji kakaa kule, inakadiriwa kuwa ni miaka kama 10. Katoka kule akawa amesaidiwa sawa. Baada ya kusaidiwa, kuna mama akawa amemsaidia, amemchukua, anaishi naye, na hichi kipaji anachokionyesha by the way ni cha ufundi seremala, carpentry. Sawa, anatengeneza vitu vya mbao hivi, vigoda nini, vitu vya kusagia, vya kukunia nazi. So story yake iko kama hivyo. Ana deserve kutrend kwa sababu kuishi na viumbe ambao sio wa kawaida, sio wanadamu.
Hizo trending.
Amehadisia alikuwa anakula nyama mbichi. Unajua kula nyama mbichi afu unatoboa mpaka leo uko hai, sio jambo dogo.
Kitazantaza ni ile.
Kitazantaza ni sio kitoto hii, umeona? Kwa hiyo jamaa ana story fulani hivi yani inasikitisha afu inafurahisha.
Amazing. Na inaburudisha.
Inaburudisha pia. Kwa hiyo imekaa kama kiburudani hivi.
Check YouTube yako trending video 3 kali hapa Bongo zinazo trend.
Yeah.
Na kuiongoza YouTube nchini kwetu Bongo ndo hizi hapo. Ya kwanza ni ngoma mpya ya Aslay akiwa na Ali Kiba inaitwa Bembea. Ya pili ni kionjesho cha ngoma mpya ya msanii anaitwa Nora Fatehi kutoka Canada akiwa na Rayvanny inaitwa Pepeta. Lakini video ya tatu ni kutoka Mwanahalisi TV ikieleza kijana aliyelelewa na nyani sasa aonyesha kipaji cha ubunifu. Hizo ndo what's trending kwenye MCL Extra wiki hii hapa. Tuna go break up, tukirudi tunacheki extra stories. Bigfoot niko na maniga do kubwa.
Je, Wadili J R.
So bwana, karibu sana. Tuko kwenye extra stories bro.
Yeah. Mastori mo ya town, yeah.
Mastori moya yametokea, lakini kinacho make headline sio Bongo tu, Afrika nzima.
Mtaani huko IG wapi? Afrika nzima.
Tuseme sio Afrika, ulimwengu mzima.
Dunia nzima kwa sababu ime boom, unajua Dunia nzima.
Ni kilichotokea South.
Yeah, South kilichotokea sio fresh.
Watu wanawaza zamani, unajua sisi wa Afrika tulikuwa tunalalamika tunaonewa na ngozi nyeupe.
Yeah. Tunaonewa na ngozi nyeupe.
Wao tukamwona kama mtu mweupe, yo wagwan, unajua.
Mabeberu. Yo hawa vipi? Hatukusomi, mbona kama yes.
You see? Lakini right now ni kama upepo umechange.
Tunaanza kubaguana wenyewe sasa.
Sisi wenyewe blacks kwa blacks inakuwa kama sio mission.
Hii issue ni ya yusho.
Mieyusho sana imekaa kushoto bro.
Mbaya. Yaani hii issue sio na tu, yani ni issue ya kukemewa sana yani.
Sana sana.
Sio poa.
Wote kwa pamoja tunaungana kukemea kilichotokea Afrika Kusini, haswa kwa kuwa kinatulenga sisi wa Afrika kwa Waafrika, japo hakitakiwi kutokea kabisa ulimwenguni.
South Africa. Yeah. Waafrika kwa yeah. Sio issue.
Sio issue.
Yaani sio kwamba kwa sababu imetokea kwa sisi wa Afrika kwa Waafrika ndio ikatokea sijui kwa labda watu gani huko Canada au ikatokee wapi huko Marekani, sio issue.
Sio issue.
Yaani sisi wote ni binadamu, as long as wote sisi ni binadamu.
Isitokee kabisa. Tuna share the world, you know.
We share one blood bro.
We live in love, yani. Bas, au sio?
Yeah.
So tukio hili hapo limeathiri vitu vingi sana.
Sana watu wamefariki.
Entertainment pia imeathiri vitu vingi sana.
Imeathiri kwa sababu imefikia moment mpaka Fid Q ameahirisha tamasha lake.
Kulikuwa na matamasha yatakayofanyika South hayajafanyika.
Yanafanyika, yameahirishwa. Kwa hiyo kwenye entertainment imeathiri kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia pia wasanii mbalimbali wamejitoa, wameona kukemea. Unajua mziki unaenda mbali sasa hivi. Kwa hiyo kama mziki ni kitu ambacho kila mtu anasikiliza, so wasanii mbalimbali wamejitoa, wameimba. Rayvanny ametoa ngoma.
Ametoa ngoma Africa.
Yes, amekemea hiyo kitu.
Nice Rayvanny.
Mash MC, mzee wa nanili Kiswahili fulani hivi kakemea pia kuhusu hii kitu, na wasanii wengine waendelee kujitokeza kwa sababu mziki sasa hivi ndio kitu ambacho watu wengi wanakisikiliza. Mziki bwana, hata kama wewe usipokuwa nao kwenye simu, usipokuwa nao nyumbani, wapi, utasikiliza hata kwenye daladala. Kwa hiyo track kama hizi za kukemea kinachotokea South Africa inabidi zije nyingi, na sio tu South Africa.
Kibao.
Hii ukishasikiliza ile track ikufanye wewe uishi kwa amani, uishi na watu kwa upendo, kwa sababu mimi nimeona zile video nimekuwa disappointed sana baada ya kuona kwamba Waafrika
So chanzo so far kinachosemekana ni wazawa wanamshiamishe, wanamshia moto wa wageni.
wazawa ndio hii inataka kufanana na ile ilitokea Kenya juzi, jamaa sema tutawapiga.
You see?
Umeona?
Lakini mwenyewe alikuja kunyoosha baadaye.
Mwenyewe alikuja akanyoosha, akaja
Sema mimi nina kidi Bongo, anzaje kuzingua?
na kidi bwana, mimi na familia, sijui.
Unajua? Lakini all in all bwana ni hivyo tu.
Yeah.
Hapa tunalikemea MCL Extra, tunasimama kidede na Mwananchi Communications Limited.
Yes. Limited.
We don't need that.
Yeah. Hatuhitaji kabisa jamani.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Bill Nandy.
Bill Nandy.
Sio Bill Nass.
Sio Bill Nass tena, Bill Nandy.
Ni Bill Nandy.
Yeah, tulikuwa na wakati mzuri sana.
Alikuwa na wakati mzuri sana bwana, au sio?
Tulikuwa na wakati mzuri sana na mshikaji.
Yeah man.
Mastori kibao tumeongea naye.
So wiki hii hapa bwana Billnass amefika Mwananchi Communications Limited. Of course you already know kuhusiana na ngoma yake mpya aliyotoa na Nandy.
Bugana.
Bonge moja la ngoma linaitwa Bugana, na of course hii ngoma imekuja na maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Billnass na Nandy, na inawezekana maswali haya yanakuja ni kutokana na history waliokuwa nayo baada ya kupata kipindi fulani msala wa kuposti video ambao sio sahihi kijamii kwenye jamii za Watanzania.
Yeah. Yeah. Washikaji zangu walikuwa wanaita mouse.
Kwenye jamii za Tanzania inawezekana isiwe poa, lakini walipata huo msala kidesign uliwachanganya ukapotea.
Yeah.
So wamekuja na nyimbo na nyimbo imecreate maswali mengi sana.
Walivurugana.
Billnass kafunguka sana.
Na kilichosababisha maswali mengi ni the way, unajua audio isinge create tension kama video. Video jinsi ilivyokuwa directed sawa, ni kitu fulani ambacho yani da zile touching, kissing, kuna vitu ambayo yani yale kwa kiasi kikubwa unaona kabisa hii hapa mapenzi haya bwana, hawa watu hawa bwana, kuna nini bwana, hatuelewi.
Tashi makisi manene. Unajua ila
Mbaya zaidi jamaa anakataa kabisa kunyoosha.
nilichopenda ni sanaa iliyotumika.
Watu wengi wamewaza ile ngoma ni mahusiano yao, lakini wao kwa concept ya ngoma inaonekana Bugana ni hela, na concept yote ya lyrics za nyimbo ilikuwa inahusiana na mkwanja.
Sanaa ni kubwa. Yes. Inaonekana Bugana ni hela. Ni mkwanja. Yeah. Mkwanja kwamba ukiwa na mkwanja everything is gonna be good.
So Billnass kafunguka mengi, kafanya interviews nyingi, kafanya na Rilomi, kafanya na Mila, kaenda Clouds, wapi wapi wapi, media tofauti.
Yeah. Kafanya na Millard, kafanya everywhere.
Mwananchi pia amefika.
Media tofauti amefika.
Swali letu lilikuwa ni kutaka kujua tu kwa kuwa ameshakataa kama hawana mahusiano na Nandy na ile ngoma haihusiani chochote na mahusiano, au sio?
Yeah. Haihusiani kabisa na mahusiano yao.
Sisi tukawa tunataka kujua tu, yo Billnass, sasa hii ngoma umetoa vipi, manzi yako ya sasa, mpenzi wako wa sasa, hii reaction ikoje?
Reaction. Yeah.
Haimuathiri yeye kujua kwamba watu wanawaza wewe na Nandy mmerudiana? So alipiga story na mimi na dose kubwa, na hiki ndo alichofunguka Billnass. Uko na mahusiano mengine, kutoa hii nyimbo Bugana imeathiri vipi mahusiano yako?
Unajua ubaya zaidi kwamba mahusiano yangu yako private. So na unapofanya promotion, unajua unapofanya labda ile promotion ya nyimbo nini, wanawake wanaenda masaluni, wanaenda wapi? Labda mimi nasema labda Diana so nini, au then yeye anaona lazima she feel insecure kwamba kwa sababu yeye wachache labda watu muhimu labda ndio wanaweza kujua kuhusiana na yeye. Hiyo ni changamoto sana mpaka upate mtu muelewa sana na umueleweshe. Yeye anaweza kawa sawa kuelewa, lakini labda ndugu yake akaona, labda dada yake au mama yake aona mkwe wetu ndio hivi na hivi, unajua. Kwa it's need a lot of explanation na mtu lazima commitment, understanding, vitu vingi vingi vingi. Lakini mimi kitu cha kwanza katika maisha yangu ni kazi yangu.
E bwana, poa, huyo ni Billnass, au sio?
Yeah, amefunguka, yeah, amemaliza, amenyosha.
Kafunguka yake. Amalize, imeathiri.
Yeah. Girlfriend wake ndio hivyo, mama da.
Mama lazima ajisikie wivu.
Kwa hiyo saizi mnaenda interview wapi wapi wapi? Anauliza uliza ile. So interview lakini ananyatia na akaangalia video pia mara kiss lile video inaanza tu.
Liza. Akiangalia video pia.
So bwana pole sana Mwadilo.
Lakini bonge ya project, ongera Billnass, ongera Nandy.
Shemeji amsamehe tu.
Shemeji ni ngoma business hizi zinatokea, yeah.
Msamehe tu Billnass. Ni kazi, hii ni kazi, yeah.
Yes, au sio? Ndoa ya brother legend, ndoa ya mbunge, ndoa ya ana maneno mengi sana kwa wauni na mtaani.
Ana majina mengi. Sugu.
Sugu, au sio?
Joseph Mbilinyi.
Mheshimiwa Sugu.
Mheshimiwa bwana.
Yeah man.
Mheshimiwa ameliza mtu bwana.
Mheshimiwa kaliza sana mtu.
Japo bwana amekanusha huyu mtu, anakuambia kwamba nimelia kwa sababu napenda kulia, tena napenda kulia kwa sauti.
Lakini kashusha mkeka pale Insta mwanangu, bonge moja mkeka.
Ameshusha mkeka mmoja wa hatari. Ila nilichokipenda ni kwamba yani ile ni real au vipi? Ya ile ni amejaribu yani anaonyesha kwamba alimpenda. Alimpenda sana jamaa. Na jamaa alimpenda nani? Alimpenda Faiza. Yani Faiza alimpenda Sugu, Sugu alimpenda Faiza. Na ndio maana akawa anaonyesha zile hisia. Na ile ilitokana na kwamba swali kubwa alilokuwa akijiuliza kwamba yeye amekosea wapi?
Ni wapi?
Yaani what's happened mpaka mimi sio mimi kwenye hii ndoa leo.
Kuna
Yaani pale kanisani pale au vipi Rwanda Nzovwe pale Mbeya hiyo moja.
ila inaumiza mwanangu.
Inaumiza mani.
Pain.
Yaani kwamba why me? Na kwa nini huyu ambaye ndo sasa hivi ndo mke wake? Mimi nimezaa naye mtoto, tuliishi vizuri,
So kilio cha Faiza sawa kimeumiza, ameumia.
Kimeumiza, yeah.
Nikaja kupenda comfort aliyoitoa Emmanuel Mbasha. Emmanuel Mbasha akaja naye kushusha nafasi ipo, usilie.
Yeah, kwamba nafasi ipo tu. Mama,
Sasa twenzetu mtaani tukamcheki Robi Chacha.
Na chacha zake.
Robi ana chacha zake kutoka mtaani, yeye mwenyewe ana stori zake huko. Robi, inakuwaje tujuze?
Chacha za Robi leo tuko mtaani Mabibo. Tunazungumzia suala la msanii wa mwigizaji Elizabeth Michael Lulu na Majizo baada ya kuvishwa pete. Mwezi kama huu Lulu alivishwa pete na Majizo ambayo mpaka sasa imekuwa ni mwaka mzima. Huko mitandaoni ndio kuna waka moto. Watu wanauliza kulikoni Majizo na Lulu, mbona hawaoani? Na walituambia ndoa soon baada ya kuvishwa pete mwezi kama huu, baada ya mwezi tu basi watakuwa wanaoana. Na wakachagua kabisa mwenyekiti wa kikao alikuwa Mheshimiwa Paul Makonda wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa inakuwaje? Hem, tuingie mtaani tusikilize watu wanasemaje.
So sahihi kwa sababu inategemea, si ndio? Kwanza inategemea uaminifu. Unaona, mmoja anaweza akawa sio mwaminifu akaja akampata mtu mwingine, si ndio? Ndo mambo kama hayo.
Kwa sababu siwezi kusema kwamba labda kwamba Majizo kwamba labda kuna swala la kusema kwamba la maisha kwamba limembana kwamba wasiweze kufanya labda waoane, unaona bana. Unajua sometime labda kinachoweza kufanya labda mtu kama amevalisha nini pete, unaona bana, labda ikachelewa, labda Labda kama kimaisha hujajipanga vizuri ndio unaweka maisha yakae vizuri. Lakini sasa kwa upande kama wa Majizo, yule mtu wa kwanza mtu ambaye anajiweza. Haiwezi kuwa sababu kusema kwamba labda unaona bana kwamba ndio icheleweshe kwamba wasioane, unaona bana. Na sana sana kinachowakwamisha watu yani kuto kuchukua hatua kwa mapema, labda sometimes inaweza kuchangia nini maisha. Lakini kwamba kama upande wa Majizo itaka tu isichukue muda mrefu tu waoane tu.
So huyu hapo ni Robi Chacha. Asante sana Robi Chacha.
Ameua.
Ameua Robi, haina noma. Toa comment zako alafu sisi tutaruka nazo.
Tutaruka nazo wiki ijayo. Sema hatupendi wale mnao comment kwamba sijui unauza dawa za nini bwana.
Tutazifanyia kazi.
Tengeneza akaunti yako, post hivyo vitu.
Au sio?
Hatupiti navyo hivyo. Sisi tunapita na positive comment.
Bwana, naitwa Bigfoot aka David Moses.
Bwana, wa mbili JR aka Dose kubwa.
Fuatilia sana MCL Extra, tucheki next week ujue ni kitu gani kinaendelea, lakini kumbuka kubwa kuliko inakuja mtaani kwako, tutaanza kukufuata popote ulipo kwenye club unayo bang, MCL Extra inakuja kubang na wewe. Stay tuned, endelea kufuatilia MCL Extra, fuatilia Mwananchi Communications Limited, soma Mwananchi, soma Thecitizen, soma pia Mwanaspoti, tembelea tovuti ya Mwananchi, tovuti ya Thecitizen na tovuti ya Mwanaspoti, Instagram, Facebook, Twitter, kote. Unaijua Instascope wewe? Cheki WhatsApp yako uweze kujipatia stories mob kutoka Mwananchi Communications Limited. Ciao.
Subscribe MCL Digital.